Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Watu watano wamefariki baada ya gari la Dangote lililokuwa limebeba malighafi ya kutengenezea saruji likielekea Mtwara kugongana na gari ndogo kisha kupinduka na kuwaka moto baada ya kupoteza mwelekeo na kugonga nguzo ya umeme ikaanguka na waya wenye moto ukanasa kwenye bodi ya gari hiyo ya Dangote, ndipo watu wanne wakafariki papo hapo na mmoja aliyekuwa kwenye gari ndogo akafariki wakati akipatiwa matibabu wilayani Rufiji mkoani Pwani. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji Onesmo Lyanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo ameeleza kuwa gari ndogo Toyota Premio iliyokuwa ikitokea kwenye makazi ya nyumba za walimu wa sekondari ya Kibiti eneo la Kinyanya likiingia katika barabara kuu inayotoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, huku gari la Dangote lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Mtwara, ndipo dereva wa gari ndogo aliingia barabarani bila kuzingatia sheria na ndipo ikagongana na gari kubwa la Dangote. Aidha, ameeleza kuwa dereva pamoja na abiria wake watatu waliokuwemo kwenye gari ya Dangote waliteketea kwa moto baada ya shoti hiyo ya umeme, ambapo mpaka sasa hawajawatambua. Lakini abiria wa gari ndogo yeye alikatika vidole vya mguu na damu kutoka nyingi zaidi na kukimbizwa katika hospitali ya Mission ya Chubwi, lakini alifariki, ila dereva wake anapatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Kwa upande wa miili ya watu wanne waliokuwemo kwenye gari ya Dangote imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga, hivyo amewakumbusha madereva kuhakikisha wanazingatia sheria ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Kwa update nyingine nyingi zaidi, usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.